Yani Faisal labda kaletwa na Cannavaro labda kana
Ukiangalia Yanga pale kuna wachezaji zaidi kama wawili, watatu, wanne wanatajwa kuondoka. Lakini wengi walio wengi ni wa kigeni.
Kwa sababu si wameletwa na watu.
Yaani unamaanisha kwamba okay,
Yani kwa sababu hao watu wako huko nje.
Unamaanisha kwamba mimi Mjata labda nijivalishe joho la GSM. Samahani kwa hilo. Mimi Mjata nimejivalisha joho la GSM.
Hata la Mo potelea mbali.
Hata la Mo. Okay, hata la Mo nimemleta Goza Simba. Goza ameshacheza pale, umeona kabisa kwamba Goza huyu ni pesa hii. Au sio bwana? Kwa hiyo nalazimika kumtoa Simba kumuuza kule kwa sababu mimi ndo nimemleta pale.
Nimemleta pale.
Hiyo ndio point yako ya msingi. Inawezekana ikawa hivyo. Inawezekana ikawa kwa sababu kuu moja.
Umeona?
Au sio bwana? Ukiangalia mpira wetu hususan Simba na Yanga, tunaambiwa kabisa kwamba kuna watu ambao wanavisaidia hivi vilabu. Iwe GSM, iwe sijui Mo, kabla huu uwekezaji haujawa
Na bado kwani tayari ushapitishwa?
umeshapitishwa. Umeshapitishwa. Kwa sababu mpaka Mo anaweka bilioni 20, maana yake ni kwamba mambo ameshaweka.
Ameshaweka akaunti gani?
Ameshaweka. Mimi najua unachimba wewe, kuna kitu nakichimba.
Tutazungumza akaunti gani?
Kuna kitu nakichimba, lakini ukweli ni kwamba, au sio bwana?
Kwenye benki gani?
Ukweli ni kwamba Mo kashaweka mpunga. Kwa hiyo benki gani kaweka Simba, kaweka kwa nani?
Maana hata zile nani zile itabidi tufuatilie kwa sababu yale mabango yale huwa yanaonyesha kwamba bilioni 20 imewekwa kupitia akaunti.
Hiyo nani? Goza ni hivi. Hiki kwanza kilikuwa kitendawili cha muda mrefu cha uwekezaji ndani ya Simba. Kwa hiyo mpaka inafika kipindi labda tajiri anaita press, au sio bwana? Anawaambia waandishi wa habari kwamba jamani, kila kitu kimekamilika na inatakiwa pale niingize labda bilioni 19.6, lakini najua mtauliza maswali kwamba niliahidi bilioni 20, kwa nini sijaweka bilioni 20? Mimi naingiza bilioni 20. Maana yake ni kwamba upo uwezekano. Sio kwamba upo uwezekano. Hii pesa ameshaingiza. Kwa hiyo kama hajaingiza hii pesa itakuwa kaidanganya serikali, kaudanganya umma. Kwa sababu kwa nini ameita waandishi wa habari? Kwa nini ametangazia umma?